Wana wa Mungu tumeshinda. Na mimi leo niko mbele zako, nataka nizungumzie ndoto ambayo ukiota unavikwa nyota begani mwako. Ukiona kwenye ndoto unavikwa nyota na mtu, aidha kama uko kwenye jeshi alafu unaitwa pale mbele, unaenda unavikwa nyota na mtu fulani au na watu fulani wanakuwepo katika ile sherehe ya kuvikwa nyota. Nini tafsiri ya ndoto hii? Hem, tuangalie maandiko matakatifu. Tukisoma kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Ukisoma hapo maandiko wanashangaza, anasema na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Anazungumzia mabega, uwezo wa kifalme utakuwa kwenye mabega. Kwa hiyo mabega ya mtu amebeba uwezo wa kifalme, uwezo na nguvu ya kifalme. Kwa hiyo unapoona mtu anakuja na kuvika nyota kwenye mabega yako usiku, maana yake kuna neema mpya unapewa, kuna nguvu mpya unapewa na Mungu kwenye eneo la maisha yako kwa ujumla. Kwa hiyo ukiota wewe au umemwota mtu anavikwa nyota, itakuwa ni ishara kuna nguvu anapewa. Mfano, watu wengi wanaweza kuota hii ndoto, una karama, una kipawa, usiku ukaota unavikwa, uko na wanajeshi wengi wanakuvika, au ni mtumishi wewe, ukaota usiku wanakuvisha nyota, maana yake ni ishara umeingizwa kwenye ulimwengu fulani wenye nguvu ya Mungu, na hao waliokuwepo nao ni wanajeshi wenzako, maana ni watumishi wenzako. Sasa inategemea wewe ni nani. Sio kila mtu anayevikwa nyota ni mtumishi. Inawezekana wewe ni mfanyakazi, lakini unafanya kazi kwenye ofisi yako ukaona umevishwa nyota, maanake kuna kupandishwa daraja pia kazini kwako. Ikiwa ni mfanyabiashara unaona kuna nyota umewekewa kwenye ndoto, maanake unawekewa kuna nguvu ya kwenda kuongezeka kwenye biashara yako. Ikiwa wewe ni unasoma, ni ishara kwamba kwenye masomo yako utaenda kupata mafanikio. Kwa hiyo tafsiri kama ndoto kama hiyo ya nyota begani itakuonyesha kuna nguvu ya Mungu inawekwa ndani yako wewe. Kwa hiyo unachotakiwa ni kumshukuru Mungu na kuomba udhihirisho wa ile nguvu uliopewa na ule uwezo uliopewa idhihirike katika maisha yako, na Mungu wa mbinguni atakusaidia.